Mimi na wenzangu hawa tumekuja tunamhitaji mganga Kicheche.
Mna shida gani?
Hakuna vitu tumekuja kuvikabidhisha kwake.
Za saizi baba.
Salama.
Samahani. Samahani sana kwa usumbufu. Mimi na wenzangu hapa tumekuja kukabidhi baba hivi vitu vya kishirikina ambavyo tulikuwa tunatumia katika kazi zetu za kichawi. Mimi pamoja na wenzangu tunakuomba babangu, usije ukatudhalilisha kama ulivyomdhalilisha yule bibi kule. Tunakuomba, tuko chini ya miguu yako na tunaapia haki ya Mungu, mimi na wenzangu sete hatutarudia tena uchawi. Tunakuomba.
Mnione hivyo vitu. Vitoe viweke chini hapo.
Nyingine hii hapa.
Safi sana. Safi sana. Kwa sababu mngechelewa kidogo kingewakuta kitu kizito. Kama kawaida yangu mnavyonijua, ningewadhalilisha. Sasa nimewasikia, nimewaelewa. Hivi vitu vyenu ambavyo ni vibaya nitavichoma moto, ila nawapa onyo, msije mkarudia tena haya mambo, kwa sababu kipindi nitavyokuwa na vichoma moto hivi vitu, kuna maneno nitakuwa naongea. Sasa mkija kurudia mambo ya kishirikina, mtakufa.
Sawa babangu, ila tunakuomba babangu, tunakusisitiza, tunaomba tutunzie hii siri, tunakuomba hatutarudia tena.
Sawa, nimeelewa. And then muona mambo hayo.
Mm.
Yaani mtu unaweza kupishana naye hivi njiani unamheshimu vizuri, wengine wakamwona mtoto mdogo kamdharau, kumbe ni magwiji. Ukiviacha hapo unajua vitatuzuru hivi. Wewe leta kiberiti na mafuta tuviteketeze hapa.
Unataka kuvichoma au uogopi?
Naogopa ila si ndo nishajifanya mganga, utafanyaje? Tukiviacha vitatuzuru hivi unajua. Ah, mwenyekiti. Samahani ndugu yangu kwa kukusumbua asubuhi asubuhi. Ila ndugu yangu umeenda kunisaidia kitu kimoja bwana. Unajua mimi na wewe sasa hivi mwenyekiti tumeshakuwa familia. Tumeshakuwa ni ndugu kabisa. Jambo lako langu, jambo langu lako. Mimi kuna kitu kimoja nataka nikwambie. Baba, mimi sio mganga. Mimi huwa nabahatisha bahatisha tu, ni mjanja mjanja, sina utaalamu wowote, sina mizimu yoyote, sijui inayonisaidia, ni mtu tu wa kawaida baba.
Warioba bwana, unanicheka. Acha masiara bwana, Warioba bwana. Mimi nakuheshimu sana masiara yako bwana, acha.
Mwenyekiti, haki ya Mungu nakuapia, sina uganga wowote. Mimi na masiara na wewe baba, toka lini? Nachokwambia ni cha uhakika. Mimi yani ni muongo muongo tu, yani nabahatisha bahatisha tu, Mungu ananisaidia.
Kwa hiyo sasa na haya mambo ambayo unayafanya makubwa hivi na watu wanakuamini, inakuwaje?
Bahati tu ndugu yangu. Yaani kama siku zile kwenda kumtibia yule mtoto, ni ghafla nimekuta nimemkanyaga ndo hapo hapo kapona. Yaani Mungu tu anisaidie saidia, sijui yule bibi kule nikajifanya nimechinja kuku kwa mdomo hivi, ni mbwembwe tu nimtishe mtu basi. Sina uchawi wowote baba. Kwa ule bibi siku zile pale sikumchoma mimi moto. Sijui nani umekuta umemchoma moto pale, mimi nikasikia watu wananiambia mganga kicheche na mimi nikapita hivyo. Wao nilikimbia pale. Kwa ni hivyo tu, mimi waga na barisha barisha, Mungu anisaidia. Sina uganga wowote ndugu yangu.
Unanichanganya. Kwa hiyo na hayo macho vipi sasa?
Macho mimi nijiponeshe macho na huo uwezo. Yule siku zile pale nilipigwa kimbola hicho macho yenyewe akafunguka.
Mimi nguvu za kujiponyesha natoa wapi? Yaani Mungu tu anisaidia saidia. Kwa sasa mimi shida yangu ilikuwa moja ndugu yangu. Kwa ninachokiomba, unajua hii hali nimeona kama sasa hivi napoelekea sasa. Mungu amenisaidia wewe, ila za mwezi 40 ipo siku watu watakuja kunishtukia. Sasa mimi nilikuwa naomba unisaidie, sawa? Mimi nataka niache hii kazi. Sasa naomba utafute namna ya kuongea na wananchi, kama wakija kwako unaweza kusema kwamba tumemnyima kibali, kwa sasa hivi hawezi kufanya kazi tena. Ili nami nipate cha kutetea kama serikali imeninyima kibali siwezi kufanya kazi ndugu yangu. Maana huko unapoelekea nitakuja kufa baba.
Kwa hiyo sasa unataka kuniambia kitu hapa kwamba wewe hapo hauna nguvu na wala hauna uwezo wa kukabiliana na haya magwiji kabisa.
Sina ndugu yangu kabisa. Yaani hii kazi sasa hivi imeanza kunitea, naona kama inaanza kuwa matatizo sasa. Na watu wanaanza kuniamini sana. Kwa nahitaji tu unisaidie hivyo tu. Simamishe watu, mimi niendelee kufanya shughuli zangu nyingine.
Sawa. Sasa haina shida, wewe ndugu yangu Warioba, na kuahidi nitakutunzia hii siri, lakini pia nitakulinda. Nitazuia watu na nitawaambia watu kwamba tumezuia kibali kwako.
Nashukuru sana mwenyekiti.
Sawa, nitakusaidia.
Sawa.
Wakurungwa, katika siku ambazo na habari njema na zenye furaha, leo pengine ni siku kuu. Yule kisokolo kwinyoko ambaye alikuwa anatumiza vichwa kila siku, kuisha habari yake. Nina raha leo.
Hebu dada vua kidogo, una maana gani?
Leo nilikuwa kwake mchana, aliniita akajimaliza kila kitu. Katoa siri zake zote. Kumbe yale maajabu yote ambayo watu wanamsifia, hivi vitu vikubwa ambavyo wanavifanya kwa ajili ya kuadhirisha watu, kumbe hana chochote, ni ujanja mtupu.
Mwenyekiti, hebu rudia kwanza sentence yako maana bado haijaniingia vizuri.
Mkurungwa, Mkurungwa, Mkurungwa na bwata Mkurungwa. Yule Kisokolo Kwinyo hana nguvu, hana uwezo, hana miujiza ya kutibu jambo lolote. Kila ambacho alikuwa anakifanya ilikuwa ni kwa bahati na ujanja ujanja.
Ama kweli yule nyau kweli kweli. Unajua alikuwa anatutia pressure ya hali ya juu sana.
Kabisa, wala si uongo. Haswa mimi, yani yule siamini macho yangu, haki ya Mungu. Yule
Hata mimi alivyokuwa ananiambia sikumwamini, lakini kadiri nilivyokuwa namchota na kumpeleleza nikagundua kuwa ni kweli hana kitu, na hata yale macho alikuwa haoni, hajijitibu mwenyewe, ni kimboka ambacho alipigwa kwa mawenge kikamfanya akaona. Kwa hiyo mule ni hakuna kitu, ni mweupe
Sikiliza nakwambia mwenyekiti, wewe baki upande wako na sisi tubaki upande wetu. Sisi tunamaliza kabisa, sisi tunaua. Alivyomfanya huyu mwenzetu ile ni sawa. Yeye alijiona mjanja, lakini hana ujanja kitu. Sisi lazima tuue, hakuna kumwacha salama.
safi Wakulungwa. Sasa shughuli yake imekwisha. Hapa ndio mwanzo wa shughuli yake kuisha. Nitakachokifanya Wakulungwa, nitachoka mimi na Mkulungwa mwenzangu hapa. Kuna namna ambavyo tutatengeneza kadawa kadogo kadogo, tutamwalika huyu kikao cha siri, alafu tutamchanganyia. Tukiiweka ile, akishagusa kidogo tu kama kuku yani tena atakata. Au nalionaje Wakulungwa?
Hiyo safi.
Unajua siku moja moja inapendeza mtu ukatoka kwa ajili ya kuweza kubadilisha mawazo kwenye maeneo kama haya. Hii weka hapa sasa, kwa sababu maalum kwa ajili ya Mheshimiwa Warioba.
Unaona hivi vitu? Unajua inapendeza tupige vitu kwanza.
Sasa mimi sijazoea kula na stick hizi. Ngoja nikanawe kidogo alafu nije kula vizuri.
Ah. Sawa. Maji kule uani tunasema wananawisha kule maji.
Sasa dakika moja.
Ah, sawa. Na uhakika na kina kazi.
Yaani hapo nimechanganya na nyungu ya mamba ujue. Yaani hapo biashara imeisha.
Nakubali sana.
Hello Tanzania, naitwa Sterling Makoti, Mwamba Nondo, Mwamba Stiliwaya. Siku hizi wananiita Sharif Nele binti Utumbo Samaki Gagulo. Nipo na director Bichu hapa. Ndugu zangu, Lambalamba season 2 imefikia mwisho, kwa hiyo mjiandae kuipokea Lambalamba season 3. Ila kabla ya hiyo season 3 tutawaletea tamthilia nyingine ili muendelee kusubiri hiyo season 3. Ni nzuri pia, kwa hiyo tunawapenda sana. Au unasemaje ndugu yangu?
Ya kabisa, tunaandalia kitu kizuri ili tusiwaboe. Samahani kwa usumbufu, lakini tukiwa tunaandaa season 3 tunaweka tamthilia nyingine kali. Ya, kwa get ready, kwa tayari, we good. Thank you.
Ya, kama mnavyotujua hatuna vitu vibaya. Tuambie kwetu tumechanganyikiwa, imetushinda zetu.